Unapoikuta jamii inauana kila baada ya muda, ni kwamba uongozi unaohusika haukutukuka. Ombwe la viongozi waadilifu katika nchi yetu na maeneo mbalimbali ya dunia linaendelea kuwepo. Nikuombeni wanawazuoni, mtutayarishie watoto wetu ambao watajaza nafasi tupu ya viongozi waadilifu katika jamii yetu ya Micheweni, jamii ya Zanzibar na jamii ya Tanzania, kwa sababu hii ndiyo kazi aliyoifanya Nabii Allahi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa kumtayarisha Abu Bakari, kwa kumtayarisha Umar, kwa kumtayarisha Uthman na kumtayarisha Ali na kuwatayarisha magavana waliopelekwa katika mikoa mbalimbali kuwa viongozi waadilifu. Kwa hiyo ujumbe wa kwanza kwa niaba ya makamu wa kwanza wa rais, anatutaka tusimame katika kazi ya kuwatengeneza vijana kuja kujaza nafasi ya ombwe la viongozi waadilifu katika Zanzibar yetu. Nadhani tunakubaliana hilo, wanawazuoni tunalichukua na tutaenda kulifanyia kazi, kuwatayarisha vijana kuwa viongozi wa maeneo yao na jamii yao kubwa, na wao kuwa mfano. Mkifanya hivyo, mtakuwa kweli mmemsikia Nabii Allahi Muhammadi, mtakuwa kweli mnastahiki kivuli cha Nabii Allahi Muhammadi siku ambayo hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake Arshi Rahman. Hili ni jambo la kwanza nilitaka kwa niaba ya makamu wa rais mtambue nchi yetu ina ombwe la viongozi waadilifu, na hivyo kazi iliyofanywa na Nabii Allahi Muhammad ni kujaza viongozi waadilifu ambayo waliifanya Maka isiwe na watu dhalim. Angalieni, tuna kesi nyingi mno za watoto wetu wa kiume kudhalilishwa na kulawitiwa. Hii ni hatua kuelekea kuuacha ustaarabu wa Kiislamu, na wakishafikia hatua hiyo hakutakuwa na mtu wa kuamrisha mema wala kusimamia mambo ya kheri. Na kuombeni tena kwa niaba ya makamu wa rais, simamieni kuchukua utamaduni wetu kutoka kwenu kuupeleka kwa wazazi, watoto, na wao waje kuwarithisha watoto wenzao.